Uzinduzi uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu wa filamu ya Mufasa The Lion King katika ukumbi wa Dolby huko Hollywood Jumatatu usiku uligeuka kuwa tukio la kifamilia, huku Beyoncé, Jay-Z na Blue Ivy Carter wakiwasili pamoja. Tukio hilo lilikuwa hatua muhimu kwa Beyoncé na binti yake Blue Ivy ambao wamehusika kwenye filamu hiyo. Beyoncé alirudia nafasi yake kama Malkia Nala kutoka katika toleo la The Lion King la mwaka 2019, wakati Blue Ivy amehusika kwa mara ya kwanza kwa kucheza sauti ya Kiara, binti wa Simba. Uwepo wao ulisubiriwa kwa hamu hasa kutokana na maandalizi makubwa kabla ya uzinduzi huo, lakini pia ulionekana kuwa muhimu zaidi kutokana na madai mazito yanayomkabili Jay-Z. Jumapili, kesi iliwasilishwa na mlalamikaji ambaye hakutajwa jina, akidai kuwa Jay-Z na Diddy walimlevya na kumbaka katika hafla ya baada ya tuzo za MTV Video Music Awards mwaka 2000 alipokuwa na umri wa miaka 13. Jay-Z amekanusha vikali madai hayo, akiyaita ya kikatili na jaribio la ulaghai ambalo limefanywa na wakili wa mhanga huyo. Licha ya utata huo, Jay-Z aliandamana na Beyoncé na Blue Ivy kwenye tamasha hilo, akionyesha msimamo wake na kuunga mkono kauli yake kwamba hana chochote cha kuficha. Familia ya Carter ilijitokeza pamoja kwenye zulia jekundu, ikionyesha mshikamano katikati ya dhoruba ya madai hayo. Tina Knowles, mama wa Beyoncé, pia alihudhuria tamasha hilo, akiongeza nguvu katika uwepo wa familia hiyo. Madai hayo yameleta kivuli katika tukio ambalo lilipaswa kuwa cha sherehe kwa familia ya Carter. Ingawa madai hayo bado hayajatatuliwa, kuonekana kwa familia hiyo pamoja hadharani katika tukio kubwa kama hilo kunaashiria nia yao ya kuendelea mbele, huku wakishughulikia masuala hayo kupitia njia za kisheria. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.